Stories tu. So of course kama bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe pamoja na kulike. Tafadhali usiache kulike, lakini pia dondosha comment yako juu ya kile ambacho tunaendelea kuzungumza hapa. Niko na exclusive kumhusu msanii Ibraah TZ, msanii ambaye tulimjua kupitia music label ya Konde Gang Music Worldwide ambayo ilikuwa inasimamiwa na mshikaji ambaye anaitwa Harmonize. Na of course this time around hawapo tena, na of course hapa nipo tayari kukupa exclusive juu ya kile ambacho kinaendelea katika swala zima la muziki wa Ibraah. So cha kufanya kama nilivyokujuza hapo mwanzo, hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha umelike pamoja na kucomment. So kama ambavyo story imekuwa ikiendelea takriban tuseme kama mwezi mmoja hivi uliopita, mvuta ni kuvute baina ya Ibraah pamoja na bosi wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Mambo yalikuwa mengi sana hapo katikati, na of course issue ilikuwa ni mkataba ambapo Ibraah alikuwa anahitaji kuvunja mkataba, lakini Harmonize akawa amedai malipo ya kiasi cha kama bilioni 1 hivi kupitia lebo yake ya Konde Gang ambayo Harmonize yeye alikuwa amejitenganisha nayo, au sio? Kwamba yeye yenyewe anajitegemea, so yeye apambane na Konde Gang, na yeye pia alimchangia kiasi cha pesa ambacho anadaiwa ambacho kilikuwa ni bilioni 1 za Kitanzania. Yeye alimchangia kiasi kama cha 100,000 hivi kama sikosei. Kama nimekosea utanikumbusha kwenye comment section hapo. Yeah, so story ni hiyo. Baada ya mambo kwenda mbele na nyuma, baada ya hapo bwana BASATA ikabidi waingilie kati na wakalisolve hilo swala, na baada ya hapo tukaona wote wawili wametoka na BASATA ndo waliotoa ile taarifa rasmi ya kwamba tayari Harmonize pamoja na Harmonize na Konde Gang pamoja na Ibraah wamekusha malizana, na of course hakuna mtu mwingine anadaiwa tena, na wako sawa, na Ibraah kuanzia muda huu ni msanii huru na anaruhusiwa kuendelea na kazi zake za kimuziki ambazo alikuwa amebaniwa kuendelea nazo. So baada ya mvutano kumalizana na BASATA, ukimya ulikuwa mwingi sana kwa upande wa Ibraah kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanadhani, wanafikiri sasa kama Ibraah tayari ameshakuwa huru, ameshakuwa msanii huru, sasa hivi anaweza kufanya mambo yake binafsi, nini ambacho kitaendelea katika maisha ya muziki wa Ibraah? Hapa nipo na exclusive na kikujuza tu ya kwamba jana jioni Ibraah aliitikisa internet kidogo baada ya kuachia video ambayo ina kama dakika moja hivi na sekunde kadhaa ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa anatoka ndani ya jengo fulani hivi na watu takriban 8, wanaume kama 7 hivi, akiwemo yeye pamoja na sorry, pamoja na mwanamke mmoja, ambapo watu hao walionekana wamekula kodi fulani hivi ambazo ni za official zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna makoti ya suti humo ndani, watu wamependeza, wamenyoka suti na vitu vingine kama hivyo. Na katika video hiyo bwana Ibraah alionekana wakisimama katika ngazi za nyumba hiyo, then baada ya hapo ikapigwa picha ya pamoja, ambapo baada ya kupigwa picha ya pamoja kila mtu alitawanyika na kuondoka. So nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapo? Ibraah hajaweka wazi kutokana na kwamba video hiyo bwana hawasikiki wakizungumza, ila tu kuna inacheza ngoma ya Ibraah ambayo ameitoa sasa hivi. So Ibraah katika Instagram yake baada ya kuposti picha hiyo baada ya kuposti video hiyo kumradhi, amesindikiza na maneno yafuatayo. Kwa herufi kubwa ameandika new family na akaweka pale emoji ya kopa ya love, na baada ya hapo akaitag hii account inaitwa Oya Gang, Oya_gang. Baada ya hapo chini akawa ni kama ameelezea sasa, ametoa maelezo kwamba kuna main manager ambaye ni Oya Gang, au sio, lakini pia kuna business manager ambaye kuna mtu hapa amemtaga anaitwa Don Tawama, tutakuja kumzungumzia kidogo baadaye. Lakini kuna Mr. T-Touch tu, huyu tunamjua ni producer nguli kabisa wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nchini Tanzania, ambaye ameshafanya vizuri kinoma noma kwa miaka mingi, au sio? So mtu mgeni. So bwana Ibraah tuseme ni kama hapa ametambulisha management yake mpya. Hiyo ndio habari mpya mjini, kutokana na kwamba kitendo cha yeye kusema kwamba hii ni new family na hapa chini kusema kwamba kuna main manager pamoja na business manager, hii haina maana nyingine zaidi ya kusema kwamba tayari Ibraah ameshakushapata management yake mpya. So nini ambacho kitaendelea baada ya hapa, baada ya Ibraah kuweka wazi ya kwamba yuko na manager na vitu vingine kama hivyo? So kuwa na main manager, kuwa na business manager, hii it means kwamba au inamaanisha kwamba tayari hii ni management iliyokamilika. Lakini sasa je, nyuma ya hii management yupo nani? Hilo ndo swali ambalo litaendelea kugonga vichwa vya watu kutokana na kwamba hapa kuna watu wengi sana ambao wameonyeshwa, lakini pia hii Oya Gang ni kama tu ni kama account ambayo inahusika na management ya Ibraah, lakini hakuna mtu specific ambaye ametagiwa hapa ama kuonyeshwa kwamba yeye ndio manager mkuu ama ndio bosi mkuu wa hiyo management ama hiyo lebo ambayo itakuwa inamsimamia Ibraah kutokea sasa hivi kuelekea mbele. Hapa kuna watu wawili ambao nimekutaja very interesting ambao wametagiwa hapa chini ukiachana na hiyo account ya Oya Gang. Kwanza kuna Mr. T-Touch ambaye yeye pia anasimama kama business manager, lakini tuachane na Mr. T-Touch, huyu tunamjua ni producer na yeye atakuwa anahusika na masuala mazima ya midundo na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu jamaa anaitwa Don Tawamo.
Huyu Don Tawamo huyu jamaa ni nani? So maswali yanaweza kaanzia hapo ya kwamba kwa nini amtaji kama business manager au manager wa biashara kwenye muziki wake kuanzia sasa hivi katika manager yake mpya ya Oya Gang. So ukipita katika Insta bio au sio, katika Instagram bio ya huyu jamaa ambaye anaitwa Don Tawamo aliyekuwa tagged hapo na Ibraah, huyu jamaa yeye anajitambulisha kama African Music Ambassador, lakini sasa hivi pia amejiongezea na title nyingine ambayo ni business manager wa Ibraah. Huyu jamaa ni nani? Kwa sababu yuko karibu sana na mastaa. Tulimuona katika harusi ya Jux pamoja na mkewe Priscilla, alikuwa akisalimiana na kina Diamondplatnumz, anasalimiana na washikaji ambao kibongobongo ni mastaa tu wakubwa, na hata kutokea nje, kama unavyojua ile harusi ilikutanisha watu wengi sana wa nchi tofauti tofauti, na hasa pia mastaa wa Kenya walikuja hapa Tanzania, na jamaa alionekana kuwachangamkia sana mastaa wote kutokea Kenya pamoja na Tanzania, walikuwa wakizungumza kama watu ambao wanafahamiana. So hiyo inamaanisha kwamba watu hawa bwana wanajuana vizuri tu. So it means kwamba huyu jamaa tayari yupo kwenye music industry na anafanya vitu vingi tu, ama anafanya mishemishe zake kwa muda mrefu tu. Ni vile tu ambavyo watu wengi tulikuwa bado hatujamfahamu, au sio tu? So yawezekana huyu jamaa tayari anaijua game na vitu vingine kama hivyo, ndio maana Ibraah pia akampa ile imani ya kumfanya awe business manager wake, kwa maana kama manager wake wa biashara yanapokuja masuala mazima ya muziki. Na huyu jamaa, kitu ambacho nimenotice ni kwamba yawezekana huyu jamaa akawa ni Mkenya, kwa sababu asilimia kubwa ya biashara ambazo ameziweka hapa katika bio yake zote ni kama almost zote zina KE, kumaanisha kwamba ni Kenya. So yawezekana huyu jamaa pia akawa ni mfanyabiashara mkubwa Kenya ambaye ana biashara sio moja wala mbili, anazo nyingi tu inavyoonekana hapa. Lakini tukirudi nyuma kwa Mr. T-Touch ambaye hatukumzungumzia hapo mwanzo, ukaribu wa Mr. T-Touch sio wa jana wala juzi pamoja na Ibraah, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakionekana pamoja. Mimi nakumbuka ukaribu wao kwanza nilianza kuona katika ngoma yake ambayo alikuwa ameiachia yeye, katika ngoma ya Ibraah pamoja na Vanilla Music ambayo Vanilla kama amemshirikisha Ibraah. Ni kama walikuwa na ukaribu ambao inavyoonekana walikuwa wana urafiki wa kitambo, jambo ambalo mimi hata kwangu lilinishtua. Lakini sasa hivi pia kumuona tena Mr. T-Touch anakuwa ni moja kati ya watu ambao wapo katika management ya Ibraah kidogo ni jambo la kushangaza, kutokana na kwamba sio kawaida kuona msanii pamoja na producer wakiwa na ukaribu huu mkubwa, unless ama isipokuwa labda wao wanafanya kazi ama wanataka kuachia kazi kwa muda huo mfupi ambao uko hapo. So Ibraah bwana hajatoa maelezo marefu ama hajatoa maelezo yoyote kuhusiana na hii management ni ipi na inafanya kazi vipi, na yeye na hiyo management yake wana structure ipi ya ufanyaji kazi, ni music label ama ni management ambayo yeye peke yake ndo ambaye ameamua kuiajiri kwamba imfanyie kazi ama amesainiwa. Hajatoa majibu yoyote, lakini ametuahidi ya kwamba baada ya muda mfupi ataweka kila kitu wazi ili watu wapate kujua nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yake ya kimuziki. Na of course kwa huo ujio wa hiyo management yake mpya, yeye pia amesema kwamba atatuweka wazi. So endelea ku stay tuned hapa hapa kupitia The Highlands Creation TV. Nitakuwepo hapa kuhakikisha kwamba story hii haikupiti mtu wangu. Nitakuhakikisha ya kwamba kila story ambayo inakuja, kila update ambayo inakuja kuhusiana na swala zima la management mpya Ibraah, msanii ambaye amejitoa ndani ya record label ya Konde Gang Music ya Harmonize, nitahakikisha kwamba nakuletea hapa. So kwa sasa hivi ukae tu ukitambua kwamba tayari Ibraah ameshapata management, na management yake ina hao watu muhimu wawili ambao nimekutajia hapo. Wa kwanza ni Don Tawamo ambaye huyu sasa anasimama kama business manager, pamoja na Mr. T-Touch ambaye ni producer. T-Touch ana historia nzuri ya kuwa na makubaliano ya ufanyaji kazi pamoja na wasanii kutokea hapa hapa pia Bongo. Kama ambavyo unakumbuka story kubwa ambayo ilishawahi kutikisa sana hapa Tanzania ni issue yake yeye pamoja na Nay wa Mitego, mtu ambaye tunaweza tukasema kwa kiasi fulani alisaidia pia, alitambulika zaidi kwa kufanya kazi na Nay wa Mitego, ingawa yeye mwenyewe pia alikuwa na kazi zake binafsi, lakini collab ya urafiki wao yeye ama kombo yao yeye pamoja na Nay wa Mitego ilikuwa ni nzuri sana kiasi kwamba wasanii wananchi tulikuwa tunaipokea kwa uzuri zaidi. Lakini ukiachana na hiyo pia makubaliano yake yeye ya ufanyaji kazi pamoja T-Touch kupitia Touch Sound ambayo ni studio yake, ambapo alikuwa akifanya kazi na msanii ama rapper Young Dee ambaye sasa hivi yuko Bongo, yuko mbele huko, au sio? Na wenyewe pia walikuwa walishakuwa na chemistry nzuri sana. So Mr. T-Touch sio msanii wa kwanza kusimama naye kufanya naye kazi. Huyu ni msanii wa namba, ni msanii mwingine kabisa ambaye ni mpya, au sio, wanakuja kufanya naye kazi, na tushajua ufanyaji kazi wa Mr. T-Touch pamoja na wasanii unakuwa ni mzuri sana, of course unakuwa na chemistry nzuri ya utendaji kazi. So tutegemee nini kutokea kwenye partnership hii pamoja na Mr. T-Touch pamoja na Ibraah? Mimi nategemea magoma tu kwa sababu chemistry yao mpaka sasa hivi mimi inanifanya ni enjoy sana kusikiza muziki wa Ibraah, kwa sababu beats za Mr. T-Touch pamoja na uimbaji wa Ibraah vinaendana sana, na of course chemistry yao kama urafiki wao unavyoendelea na wenyewe pia unaendelea kuchangia kutengeneza ama kutoa kazi nzuri kinoma noma. So tutegemee kazi nzuri kutoka kwa Ibraah ambapo atakuwa zimeandaliwa na Mr. T-Touch kama ambavyo tumeona, lakini pia tutegemee mapya na mazuri makubwa ambayo atakuwa anatoka katika muziki wa Ibraah, kwa sababu sasa hivi ameshatambulisha management yake mpya, na hayo mastori yote ambayo atakuwa anaendelea kutoka hapa hapa kupitia The Highlands Creations TV. Nitakuwepo mshikaji wa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. So cha kufanya wewe ni kimoja tu, mtu wangu, hapo hapo ulipo gusa moja na mekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usahau kulike pamoja na kucomment. Ukishare pia na marafiki sio mbaya, nitaipenda hiyo pia. So cha kufanya endelea kulike, kusubscribe pamoja na comment hapo chini. So until next time, mimi niko hapa kuhakikisha kwamba kila siku haupitwi na mastori, so hakikisha umejiunga nasi ili tuendelee kwenda sawa. Until next time, ciao and peace out.